Lakini kitaalamu kabisa ni jengo moja ambalo lilishika moto. Baada ya hapo pia majengo machache yakashika pia moto. Na jambo kubwa pia mnaloliona hapa ni kwamba baadhi ya watu wanaendelea na pilika za kutoa mizigo yao kwenye maduka yao, lakini pia zimamoto wanaendelea na wao kuendelea na harakati za kuzima moto pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo na wenyewe vinaendelea kusaidiana zimamoto, lakini pia kulinda mali za raia pamoja na mtu mwingine pia asiweze kupata madhara. Jambo linaloonekana hapa mpaka muda huu tunapozungumza saa 4:15 hatujapata taarifa yoyote sasa inayohusiana na mtu yoyote kupoteza maisha, lakini kilichopo ni kwamba hasara kwa baadhi ya watu kwenye majengo hayo itakuwepo: moja, kuhusiana na kuungua kwa majengo yenyewe, lakini mbili, mali walizokuwa wanaziuza ndani, na jambo la tatu, inawezekana pengine taarifa zikaendelea kuripotiwa zaidi kadiri harakati za kuzima moto zinavyoendelea. Na jambo jingine la msingi sana ni kwamba tumekwishaona kwamba kati ya jengo na jengo vichochoro vilikwisha zibwa, na vichochoro hivi tulikishasema kwamba ni muda mwafaka wa kuvizibua vichochoro hivyo ili tuweze kupata sasa namna ya kupita, hata kama majanga ya moto yanatokea tuweze kupata namna ya kuzima. Nyinyi wenyewe mmeona kuna baadhi ya vichochoro vimetengenezwa na mambao. Mambao hayo pia imekuwa kama mafuta ya taa yaliyochochea majengo haya pia kuendelea kuungua. Kwa hiyo niendelee kwanza kuvipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama vyote kwa namna moja kubwa sana kwamba wamelinda raia na wamelinda mali za raia wetu. Lakini jambo la pili ni wapongeze sana zimamoto. Baadhi ya watu wameanza kulalamika kwamba zimamoto hawajafika, zimamoto hawajafika. Zimamoto kwa kweli wamejitahidi sana, na mimi kama mkuu wa mkoa nawapongeza mno, na kwa sababu ajali inapotokea siku zote huwa haina taarifa. Huwezi ikatokea ajali muda huo huo na muda huo ikajiwasha kama generator la automatic, haiwezekani. Kwa hiyo wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana mpaka muda huu wamekata moto usiendelee tena kwenye majengo mengine, na kilichopo sasa ni kuendelea kuzima moto ambao upo tayari kwenye majengo ambayo yamekushashika. Na jambo jingine pia la ziada sana ni washukuru sana pia Watanzania wa Kariakoo hapa, kwa sababu wameonyesha ushirikiano mkubwa sana wa kuhamisha vitu kwa kuwasaidia wenzao, lakini bado hatujapokea taarifa ya wizi wa mali kwa sababu tayari vyombo vya dola vilikuwa vimekushafika maeneo haya. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa watu wote wenye majengo haya, moja ni kuhakikisha sana tunalinda majanga ya moto kama ambavyo tunaelekezwa na wenzetu wa zimamoto. Kuna utaalamu katika majengo, je, nini kiwepo, fire extinguishers na vitu vingine. Kwanza tuhakikishe kwamba majengo yetu yana hivyo vitu. Lakini jambo la pili, watu kuavoid matumizi ya moto usio na matumizi hasa ya moto ambao unaweza kuwa ni hatarishi. Na jambo la tatu, wale wote ambao wameziba vipenyo ambavyo tunaingia kwa mujibu wa ramani hapa, basi wao wenyewe wachukue hatua kuanza kubomoa vipenyo hivyo ili sasa tuendelee kujizatiti kama kutokea majanga mengine kesho. Kwa hiyo maeneo haya, hili ni janga karibu la pili. Mtakumbuka kwamba eneo letu la Kariakoo soko liliwahi kuungua, lakini zaidi pia hapa hapa barabarani tena eneo hili limeungua. Sasa ukiangalia hakuna vichochoro vya kuelekea huko ambako tunakwenda. Sasa waanze kubomoa kwa mikono yao wenyewe kwa mujibu wa michoro ya mipango miji, ili angalau sasa tuweze kupata access, na ikitokea majanga ya moto, moto uweze kuzimika kwa wakati. Mpaka muda huu nimesema hatujapokea janga lolote linalohusiana na ama kifo au majeruhi ya binadamu yoyote.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.